Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Hapa tunaongelea mambo mengi, tunaongelea mambo ya kuwekeza, kuweka akiba, kuweka budget, mambo mengi kwenye fedha, masuala ya kifedha. Lakini leo tunaongelea jinsi ya kuishi chini ya kipato chako. Kwa Kiingereza tunasema how to live below your means. Mara nyingi sana sana kwenye hii dunia ambapo kwenye social media kuna utandawazi, kuna zaidi unaona watu wengine ambao wanaishi labda maisha ya juu sana. Unaweza ukawa na wewe unasoneka kwamba unataka na wewe uishi kama watu wengine. Unaweza kukuta pia kipato chako hakiruhusu ama na wewe una lazimisha ili na wewe pia uweze kuonekana kwamba na wewe unaweza ukaishi hayo maisha. Na hii inaweza ikaleta shida nyingi. Unaweza kukuta unajilimbikizia madeni au unapata msongo wa mawazo kwa ajili hii. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuweza kuishi kulingana na kipato chako. Karibuni. Nadhani kitu cha kwanza cha kujua ni kwamba je, kipato chako ni gani? Je, unajua kwamba wewe unapata shilingi fulani labda kila mwezi, kila wiki? Mara nyingi sana, tena sana sana ambao kama hauko kwenye formal employment, labda hujaajiriwa, inaweza ikawa pia ngumu kujua labda unapokea kiasi fulani cha hela labda kila mwezi. Lakini pale utakapojua ni rahisi sana kuweza kujua je, hiki kipato changu kitaniwezesha niishi maisha gani. Na ukishajua kipato chako, hata kama labda unaona ni kidogo sana, ni rahisi kwako kuweza kufanya jitihada ili kiweze kuongezeka. Kwa hiyo nadhani swala la kwanza ni kujua je, kipato chako ni gani. Na ukishajua kipato chako ni kipi, unaweza ukafanya maamuzi. Jambo la pili ni kujua sasa umeshajua kipato chako ni kipi, je, una budget? Na kama hauna budget, fanya budget. Kwenye hapa masuala ya fedha, sio kwamba tunakataza kwamba usiishi aina hii ya maisha, hapana. Nadhani cha muhimu zaidi ni kuweza kufanya budget, kwamba mimi nataka niweze nikaishi aina hii, nataka labda niweze nikawa naenda kwenye holidays, nataka niwe naenda vacation, nataka kila weekend au kila siku niweze nikaenda kwenye kumbi za starehe au vipi. Hiyo haikatazwi. Ambacho cha muhimu ni zaidi ni kwamba uweze tu ukafanya budget kwamba okay, kama nataka kufanya A, B, C, D na D, je, kwanza kipato changu kinaruhusu? Kama hakiruhusu, ni njia gani ninaweza nikafanya ili niongeze hicho kipato ili yale maisha ambayo nataka kuishi niweze nikaishi. Na budget pia itakusaidia kufanya hivyo. Kwenye kutengeneza budget tunataka kujua hela zetu tunazopata, je, zinaenda wapi? Kwa hiyo unajua budget inakusaidia kujua kwamba hizi ni hela zangu na zinaenda wapi. Nadhani nimetengeneza video ya budget, nitaweka hapa ili pia tuweze tukajifunza jinsi ya kutengeneza budget. Ili uweze pia kuishi chini ya kipato chako, ufuatilia matumizi yako. Ukishatengeneza budget lazima uweze ukajua okay, budget yangu ni hii, nataka niwe natumia kiasi fulani kwenye hichi hichi na hichi. Je, unakuwa unafuatilia matumizi yako, au kwa Kiingereza wanasema keep a track of how you are spending. Unavyozidi kutumia unakuwa tu labda unaweza ukaandika, unaweza ukawa na app kwenye simu yako kwamba nikitumia shilingi fulani naweka tu akiba, ili baada labda ya mwezi unaweza ukakaa chini ukaangalia, nilikuwa nimepanga kutumia shilingi fulani kwenye eneo hili lakini sikufanikiwa, labda nilitumia zaidi. Je, mwezi huu unaokuja nifanyeje? Je, niongeze kipato au nitafanyaje au nipunguze matumizi ili bajeti yangu iweze ikanisaidia zaidi. Kingine cha muhimu ni kwamba utoe matumizi yasiyo lazima. Kama unataka kuishi aina fulani ya maisha lazima ujue, kwa sababu hii aina ya maisha ni muhimu sana kwangu. Je, kuna vitu vingine ambavyo ninatumia hela yangu ambavyo sio vya umuhimu sana, naweza nikavitoa kwenye bajeti yangu ili niweze nikaishi ile maisha ambayo ninayataka. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua vitu gani ni muhimu kwangu ambao lazima bado nitatumia hela yangu, hivi vingine sio muhimu kwangu. Kama sio muhimu, je, nitafanyaje? Labda nivitoe, nitakuwa situmii hela yangu kwenye hivyo vitu, ili niweze nikaishi yale maisha ambayo nataka kuishi. Kingine kitusaidie ili uweze ukaishi chini ya kipato chako ni kuwa na malengo pia ya kifedha. Kwenye maisha lazima uwe na malengo. Kuna malengo aina nyingi. Kuna malengo labda ya kiroho, labda ya kiafya. Lazima pia uwe na malengo ya kifedha. Lazima ujue labda baada ya miaka mitatu, minne, mitano nataka kuwa sehemu fulani. Ili niweze Kufika sehemu fulani lazima nifanye A, B, C, D. Kwa hiyo unavyozidi kufanya zile hatua utafika kwenye yale malengo ambayo unataka kufika. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni kuwa na malengo pia ya kifedha. Malengo ya kifedha ambayo tumeandika ili tuweze tukajua kwamba haya malengo ni haya na tunataka kuyafikia, na ili tuyafikie tutafanya A, B, C na D. Kingine ambacho kitatufanya ili tuweze kuishi chini ya kipato chetu ni kupunguza madeni. Lazima ujue una madeni gani, yana riba kiasi gani, na uwe na mpango wa kuyalipa. Ukiwa na deni na haujui labda una deni la shilingi fulani au hata huna mpango wa kulipa, unaweza kukuta unazidi kujilimbikizia riba na hiyo hela inaweza ikawa kubwa sana ukashindwa kuja kuilipa. Kwa hiyo cha umuhimu ni kujua, je, madeni yangu ni yapi, nadaiwa na nani? Uwe na listi yote ya hayo madeni na uwe na mpango wa kuyalipa. Ukiweza kuyalipa inaweza kukusaidia kwamba uweze kuishi chini ya kipato chako. Hii ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi sana tena unapokuta tunaishi maisha ya juu zaidi, unakuta labda tunaweza tunakopa hatulipi, na pia hiyo inatuharibia brand yetu kwamba watu wanakuwa hatuamini tena. Lazima ujue una madeni ya kiasi gani, huo na mpango pia wa kuwalipa. Na cha muhimu wakati tunachukua madeni lazima ujue ili deni litakusaidiaje. Kama unachukua deni ili uweze labda ukawekeza angalau, lakini ni kama ni deni tu la kutumia ovyo, inaweza ikawa sio vizuri sana. Kwa hiyo lazima uweze ukajua madeni yangu ni yapi, uwe na mpango pia wa kupanga jinsi ya kutokuchukua madeni ambayo hayakusaidii. Kingine kitakacho kutusaidia kuishi chini ya kipato chetu ni kuwa na mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura, nadhani nimeongelea sana mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni mfuko ambao unatusaidia ili kitu chochote kikitokea ambacho tulikuwa hatujakipanga, tu tuna hela ya kutumia. Wataalamu wanasema una miezi 3 hadi 6 ya matumizi yako kwenye mfuko wa dharura. Sio kwamba huwa tunaomba matatizo yatokee, lakini huwa yanatokea. Je, ufanyeje ili yakitokea uweze ukawa na hela ya kuweza kutumia wakati huo? Na mara nyingi sana usipokuwa na mfuko wa dharura, kitu kikitokea ndio unaweza ukajikuta kwamba umechukua deni ambao labda riba yake ni kubwa sana, sababu ulikuwa unahitaji hela haraka sana. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua, cha muhimu ni kuweka mfuko wa dharura ambao hela ambao ni rahisi kwako kuitoa haraka haraka, ili ukiwa na shida yoyote unaweza ukaichukua. Kingine kitakacho kutusaidia kuishi chini ya mapato yetu ni kuzuia hii kitu kwa Kiingereza inaitwa lifestyle inflation. Unaweza kukuta kipato chako kinavyozidi kuongezeka na wewe maisha yako yanazidi kupanda. Kipato kinaongezeka na wewe maisha yako yanazidi kupanda. Je, ufanyeje? Lazima pia uangalie, ndio kipato kinaweza kuongezeka, lakini sio lazima kwamba na wewe maisha yako ama gharama yako ya kuishi ipande. Unaweza ukaamua labda leo kipato kimeongezeka, uachukue ile hela iliyozidi uweze ukawekeza. Uweze kujua leo unaweza ukakosa hicho kipato au kitu chochote kinachotokea, ama uwekezaji wako ukalipa ili na wewe maisha yako na gharama yako uweze kuongeza. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia kipato chako kinavyozidi kuongezeka, sio lazima pia matumizi yako yaongezeke. Unaweza tu ukaamua labda kipato changu kimeongezeka kwa muda huu, nita maintain tu yale matumizi yangu ya lazima kama vile ambao kipato kingekuwa kijaongezeka. Wakati unaendelea kuwekeza, mwishoni utakuja ukajikuta ni tajiri sana kwa sababu umeweza kuwekeza zaidi ya ulivyotegemea. Nadhani hayo ndio yote, ndio mawazo yangu ya namna ambavyo unaweza ukaishi chini ya kipato chako. Je, nyie mna mawazo gani mengine ambayo inaweza kukusaidia kuishi chini ya kipato chako? Nadhani cha muhimu sana kwenye maisha haya ambayo social media iko sana, tupunguze pia kujilinganisha na watu wengine. Haumjui mtu, lakini unaangalia maisha yao unaona kwamba ni ya fulani, au unataka pia uwe unaishi kama vile wewe, haujui amepata wapi hela yake, unaanza kujilinganisha, mwisho wa siku unakuta hauna furaha. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni kwamba tupunguze pia kujilinganisha, lakini pia hii isitufanye kwamba tusitake kufanya kazi zaidi ili tuweze kupata hela zaidi. Hapana. Lazima tuwe tuna malengo ya kifedha, lazima tuweze tukafanye kazi zaidi, lazima Tujue namna gani ambavyo vipato vyetu vinaweza kuongezeka ili yale maisha ambayo tunataka kuishi tuweze tukafanikiwa na mwisho wa siku tuyaishi. Haya ndio yote kwa leo. Kama una comment nyingine tafadhali naomba umeache kwenye comments. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe na tutakutana tena wiki ijayo. Kwaherini.